Bila shaka ni wewe. Ni wewe ndo unahusika kwenye hizi picha, si ndio? Hivi dada, hauwezi kuniacha nikawa na amani kwenye ndoa yangu? Mimi nampenda Gold. Unatakiwa utambue hilo. Unadhani unaweza kututenganisha? Wewe ni dada wa namna gani? Kwa nini usitufanye japo tuishi kwa amani humu ndani?
Pepe, ina maana ndo hauna imani na mimi kiasi hicho? Ndugu wangu, unafikia hatua kuniambia mimi nahusika na hizo picha? Nisikilize Pepe, unatakiwa uitambue nafasi yangu kwako ni ipi. Mimi ni dada yako, nawezaje kufanya hivyo?
Kwa hiyo unakataa hujahusika kwenye hili swala, si ndio? Sawa, ukweli nitaufahamu.
Haiwezekani mpate raha, kisasi changu kitibu jeraha, nitawakomesha, nitawavuruga mkiachana na
Kwani Pepe siku hizi amekuwaje? Yaani hanisikilizi hata kidogo.
wengine mkiwa na furaha. Sitaki kuona wengine mkipata raha.
Karibu sana Dr. Remi.
Asante sana Mr. Gold. Na ujio wangu huu, lengo kubwa ni kukushukuru. Unajua umefanya mengi sana kwa mzee wangu mpaka sasa hivi amekuwa sawa.
Usijali, na hiyo ndio maana ya kuwa ndugu. Kama nilivyokwambia, baba yako wewe ndio baba yangu mimi. Nilikuwa sina budi ya kumsaidia.
Asante sana.
Dr. Remi, mbona kama hauko sawa? Vipi, kuna tatizo?
Naomba Mwenyezi Mungu anisamehe katika hili, lakini pia naomba unisamehe sana Mr. Gold. Kiukweli nimekukosea sana, ikiwa wewe ni mtu pekee ambaye upo karibu na mimi, na pia tumefanya vitu vingi sana kwenye maisha yetu, lakini nilifanya yale yote, nilishawishiwa tu, haikuwa lengo langu kabisa, ndugu yangu.
Unajua sikuelewi kabisa. Unazungumzia nini hapo?
Mimi ndiye niliyehusika kuhatarisha mimba ya mke wako.
Unasemaje?
Ni kweli mimi ndo nilihusika, lakini nilifanya hivyo kwa kushinikizwa tu, ndugu yangu. Sio lengo langu kufanya kile kitu, na niko hapa kwa ajili ya kupata msamaha wako.
Ni nani aliyekutuma?
Ni Vera.
Tunda shoga yangu, kama mtu hataki kupokea simu achana naye. Na wanaume wengi ndio jinsi walivyo, wakijua tu unampenda lazima atakusumbua.
Lisa, nampenda sana Godi, na ndio maana nilikuwa nampigia simu angalau nisikie hata sauti yake au hata nionane naye hata kwa muda mchache tu, ili mradi moyo wangu upate amani.
Nakuelewa sana shoga yangu, lakini kama mtu nampigia simu zako apokei, hauoni kama unajisumbua?
Hapana Lisa, sio rahisi kama unavyofikiria.
Mi nakuelewa sana. Haupasi kuwa hivyo shoga yangu. Take time, mambo yatakuwa sawa tu.
Wewe mwanamke ambaye ni katili, mwenye roho mbaya mpaka kwa mdogo wake. Nisikilize Vera, nimejua kila kitu ambacho unachokifanya ndani ya nyumba yangu.
Mume wangu, kwani kuna nini?
Mke wangu, sijawahi kumwona mwanamke mshenzi katili kama Vera. Alithubutu kumrubuni daktari ili atoe mimba yako. Sasa basi, kuanzia sasa hivi chukua kila kilichokuwa cha kwako na utoke nyumbani kwangu. Nimesema toka.
We Gold, una uhakika gani na hayo maneno yako unayozungumza? Una ushahidi? Halafu isitoshe, usifikirie mimi napenda sana kukaa humu ndani kwako au nang'ang'ania. Na usije ukaona hivi naishi humu ndani kwako ukafikiri sina sehemu ya kwenda. Naweza nikaenda kuishi popote pale. Sitaki kuendelea kuona tena masimango yako. Na wewe kama una akili timamu utanifuata, ila kama hizo akili zako hazifanyi kazi kwa kichwani kwako, utaendelea kukaa kwa wewe mwanaume mpumbavu mshenzi ambaye hana mapenzi ya kweli na wewe. Na wewe hili halijaisha, yani mpaka liishe.
Baada ya ndoa, maadui tupo ya ndoa, vijuso tupo ya ndoa,
Nimesema toka bana.
ya ndoa, tacha tu. Mimi sipendi kuona watu wakipenda, mimi sipendi kuona watu wakifurahi, sipendi kuona watu wakiwa na amani, sipendi kuona.
Babe,
Yes.
yani kila siku nakwambia uwe na muda hata wa kupumzika, maana nywele zako zilivyokaa sasa, yani haunaga hata muda kukaa ukafumua ukasuka.
Muda wa kupumzika nautoa wapi? Wewe unajua pilika pilika zangu kutoka asubuhi kurudi usiku wa manane. Huo muda mimi nautoa wapi? Hmm? Alafu unajua nini mami?
Mhm.
Unajua mimi nitazunguka kote, lakini kwako wewe siwezi kuondoka. Yaani binafsi siwezi kukuacha katu.
Hata mimi nitakupenda sana Kasa.
Kweli?
Ndiyo,
Nafurahi sana kusikia hivyo mami.
na leo nakuahidi nitakufanyia surprise kubwa sana.
Hmm? Serious?
Yeah, we subiri tu uone.
Sasa kuna nini kinaendelea hapa? Huyu ni nani?
Mke wangu, usiendelee kuumiza kichwa chako kwa sababu ya mambo aliyoyafanya dada yako. Kama ndugu yako wa damu alifikia hatua ya kutaka kutoa mimba yako, basi huyo ni mtu ambaye ana roho ngumu sana. Nisikilize, mimi niko hapa, nitakulinda wewe pamoja na mtoto wetu ajaye. Hauna haja ya kuendelea kuumiza moyo wako kwa mawazo sasa. Umenielewa mke wangu?
Ndiyo, nimekuelewa.
Ndugu yako hapendi mafanikio yako, akigundua unabarikiwa.
Nakupenda sana mke wangu.
Yako, chunga ndoa yako, watu wa karibu yako ndio hawapendi upate furaha. Lo, lo, lo.
Kalsam, sitaki kuamini yale yote tuliyoyapanga yameishia hivi mpenzi wangu. Umenigeuka. Nilikuwa na imani kubwa sana na wewe. Tumepanga vitu vingi, lakini kumbe wewe ulikuwa ukining'onga kisogo. Kwa nini haukuwa mwazi kwangu? Kwa nini unanifanyia hivyo Kalsam?
Vela, unajua nakushangaa sana. Hivi ni kitu gani kibaya ambacho nimekifanya?
Yaani makubaliano yote tuliyokuwa tumekubaliana, ahadi zote ulizokuwa umeniahidi, umezivunja Kalsam. Yaani mimi nilikuamini, kumbe mwenzangu na mwanamke mwingine. Kwa nini hukuniambia sasa eh? Ni bora tu ungeniambia kuliko kuharibu maisha yangu. Ni nini hiki ulichokifanya sasa? Au furaha yako ndio hiyo? Nimefukuzwa kwa mdogo wangu na shemeji yangu hataki hata kuniona, na wewe ndio ulikuwa jeuri yangu Kalsam. Nilijua kabisa nikitoka pale na kuja kwako mpenzi wangu, lakini cha ajabu nakukuta na mwanamke. Nimefukuzwa, sasa mimi nitaenda kuishi wapi? Na vipi kuhusu ile mipango yetu Kalsam?
Nisikilize kwa makini Vera, kitu ambacho ukifahamu katika maisha yangu yote sijawahi kukupenda, na mimi nilikuwa karibu yako kwa ajili ya mission, na mission ndio hiyo imefeli. Sasa kwa nini uendelee kuniganda, kunifuatafuata? Sikiliza nikwambie kitu kimoja tena, nisikilize kwa makini. Sitaki ufuatilie maisha yangu. Ukiendelea kunifuatilia, hapo ndipo utaona upande wangu wa pili upoje, ambao sikuwahi kukuonyesha kabla.
Kalsam, usinifanyie hivyo mpenzi wangu, nakuomba. Mimi maisha yangu yameharibika kwa sasa, sina hata pa kuishi. Usinifanyie hivyo Kalsam, nakuomba mpenzi wangu, usinifanyie hivyo Kalsam.
Kweli nimeamini wewe mwanamke ni mjinga sana, tena ni mpumbavu, huna akili Vera.
Hivi unawezaje kupanga mpango na mtu ambaye umfahamu kiundani? Na labda nikwambie, ule mpango ungefanikiwa, dadangu, ungeokota manyoya.
Karsam, Karsam, Karsam mpenzi wangu. E Mungu wangu.
Vipi kaka, mbona ghafla? Kuna tatizo?
Rafiki mnafiki mkubwa. Siku zote nilikuwa nikikuletea malalamiko yangu na unapata nafasi nzuri sana ya kunishauri. Kumbe ulikuwa unanizunguka, si ndio? Nakuuliza, ulikuwa unanizunguka?
Goldi, mbona sikuelewi rafiki yangu? Unasema kwamba mimi nakuzunguka. Nakuzunguka vipi?
Yes. Nimefahamu kila kitu, kila ujinga ambao ulikuwa unaufanya. Kumbe mpango wenu wote ilikuwa ni kunigombanisha mimi na mke wangu ili muweze kuchukua mali zangu zote ukiwa wewe na Vera, si ndio? Vizuri. Vizuri sana Karsa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani kuanzia leo urafiki wa mimi na wewe ndio unaishia hapa. Na kila kitu ambacho nilikuwa nakusaidia kwenye biashara yako, huu ndio mwisho wake.
Goldi, mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu. Naomba unipatie nafasi tuweze kukaa chini na tuweze.
Nafasi gani ambayo unaitaka Karsa? Nini ambacho unahitaji? Angalia kuwa kama ni ujinga tayari umeshaufanya na dosari tayari mimi nimeshalipata kwa kiasi kikubwa sana. Unataka nini brother? Nini nikupe tena? Ile limeisha. Futa kila kitu kinachonihusu mimi na wewe.
Goldi, Goldi.
After marriage, after marriage, after marriage, ex ni majanga. After marriage, after marriage, after marriage, after marriage, after marriage, after marriage, ex ni majanga. After marriage, after marriage. Nilikupenda shahidi Mungu, umenitenda, sitamani hata kukuona. Kalenda zinahesabu siku zetu mimi na wewe. Defender limekamata penzi letu. Kama ni